Unapatana na msichana mrembo ukitembea kwa barabara, unapatana na mwingine mrembo, umesahau ulikuwa na mrembo wako kwa nyumba, umeona mrembo mwingine kwa barabara, umechukua namba mkaanza kuongea, yule mrembo wako kwa nyumba akakuja akanotice. Usipige msichana wa wenyewe, we mwache aendee mwingine. Kama
Ninakukujia mubashara zaidi kutoka kaunti hii, kaunti ya Gavana Anyang' Nyong'o, kaunti ya Kisumu, na karibu katika The Gabriel TV. Jina langu ni Mwakoma Gabriel, na leo tumeweza kuchanganya mada kidogo, tunavuka upande mwingine ili tuweze kuzungumzia kuhusu mapenzi vyuoni. Mengi yameweza kusema kuhusu wanavyuo kuhusika na mapenzi hapa na pale. Je, ukweli uko wapi? Niko na mtafiti ambaye amefanya utafiti wa mapenzi, anajua sana maswala ya mapenzi na amekuwa katika chuo kikuu kwa takriban inaelekea miaka 4 sasa. Kwa hivyo ako na ueledi wa lugha, ako na uzoefu na anaweza kutupambia makala yetu ya hii leo katika The Gabriel TV. Na bila kupoteza wasaa, wacha nimtendee haki niweze kumuambia uweze tu kujitambulisha. Je, yeye ni nani?
Kwa majina ni Florence Mwende, kama nilivyoambiwa na kama vile wengi wanavyonijua, nimekuwa kwa chuo kikuu for 4 years. Acha niseme miaka 5 kwa sababu pia ukiongeza corona bado iko hapo. Acha niseme miaka 5. Nimeona watu wengi wanataabika sana huku campus, ikifika kwa relationship, mapenzi, nini nini, kulikuwa na tabu sana. Mimi pia nikiwepo, sisemi mimi I'm perfect, no, mimi si perfect. So nimeweza kugundua mengi kutoka kwa vile nimeona watu, ni lazima come up with a conclusion. So nimekuja up na conclusion iko hivi na hivi, so watu wanafaa kufanya hivi na hivi kuhusu mapenzi, especially chuoni.
Ndio, bila shaka. Na mwelekezi wangu ananiambia uweze kuangalia kamera ya pili pale wakati tunaendelesha mazungumzo, ili yule anajiita mnaza sauti. Ndio. Na ningependa tu kuweza kukuuliza, je, ni sawa kuwa na mpenzi chuoni?
Kulingana na wewe binafsi, kulingana na wewe ni binafsi ni sawa. Siwezi sema usikuwe na mpenzi ama ukuwe na yeye, inalingana na vile wewe unajijua, vile unajibeba, ni sawa. Kwangu mimi ni sawa ukikuwa na mpenzi, ila tu ni mambo yapi unafanya na mpenzi wako, ama ni mapenzi tu ya huku kitandani hivyo, hakuna mambo mengine mnafanya. So ni sawa kuwa na mpenzi ukiwa chuoni. Unajua wanasemanga ukiwa campus wewe ni grown up, especially juu most of us huko campus uko over 18, so wewe uko na ID, ni sawa kuwa na mpenzi. Tumeona watu wengi wametoana campus wakiwa na wapenzi wao na wame make it in life, wameoana, wako na watoto, wanafanya biashara mzuri mzuri. So kama unasikia mimi nahitaji mpenzi, niko campus na you are ready for it, usiendee kitu uko ready, just go for it. Kama uko ready, kwanza kaa chini, jifikirie vizuri, alafu au mambo mengine yatakuja.
Ukuwe ready for it. Unajua wengi wanaogopa mimba za mapema. Je, ukiwa katika chuo kikuu unafanyaje kuweza kuepuka mimba za mapema na ilhali uko katika mapenzi?
Unajua hilo ndo jambo ngumu sana ambalo linasumbua watu chuoni. Wapata unataka mpenzi lakini hujui utafanya aje 'cause unajua kuna vitu huwezi avoid completely, you can't. So kuna so many ways za kuzuia mimba. Kama unataka, unasikia sisikii kubeba mimba sahi, sisikii kupata mtoto sahi, lakini nataka mpenzi, niko na mpenzi. Ukienda pale hospitali upatane na daktari, atakwambia jambo moja au mbili vile utazuia mimba. Personally, siwezi sema sijakuwa hapo, I've been there. La si eti tunataka watoto at a early age. So unaweza enda pale hosi, kama unasikia huwezi tumia mipira, kama unasikia huwezi tumia mipira, I mean condoms, just go to the hospital. Daktari hawezi kosa one way or the other kukwambia fanya hivi, fanya hivi. Siwezi kuadvise directly endea sindano ya 3 months ama ya 3 years or something. Unajua sindano zingine zinakuanga na madhara yake. Unaweza endea ya 3 months ukuwe barren. Unaweza endea ya 3 months i backfire. So the best thing ni usiendee kitu kama hujui inatumika aje. Usisikie, "Oh, watu walisema kuna kuanga na depo ya 3 months, acha niendee juu niko kwa mapenzi." Hapana.
Kitu ya kwanza, before uende hiyo sindano ama before ufanye jambo lolote lile, enda usiwe na mpenzi wako, usifanye pia decision yako peke yako ati sasa mimi nashiriki mapenzi na huyu, sasa acha niendee depo kama sijamwambia. Hapana, sikizana na huyo mpenzi wako kwanza, mwendee usi. Hizi ndio vitu zitafanya msikuwe na mzozoano sana katika mapenzi. Unajua ukifanya mambo decisions zako peke yako na zinatuhusu sisi wawili, hatutaelewana, si ndio?
Ndio. Ya, na hapo ningependa tu kukuuliza hizo mambo na decisions.
So,
Uko katika mapenzi chuoni. Je, mbona hizi relationships nyingi baada ya chuo kikuu zinatamatika? Tatizo kuwa nini?
Mingi zinatamatika cause unaona kwanza ukiwa chuo kikuu, shida kubwa inakuanga, oh, unataka tall, dark and handsome, umepatana na mwingine tuseme ako short, dark and handsome. So unapata kuna watu wengi, especially wanaume ndio hukuwa na hii shida sana. Unapata anataka mpenzi ako hivi, amepatana na mwingine ako hivi, like ni kama hujui unataka aje sana. Unapatana na msichana mrembo ukitembea kwa barabara, unapatana na mwingine mrembo, umesahau ulikuwa na mrembo wako kwa nyumba, umeona mrembo mwingine kwa barabara, umechukua namba mkaanza kuongea, yule mrembo wako kwa nyumba akakuja akanotice.
Ndio.
So vitu zingine ni lack of tuna lack self control. Unapata siwezi kaa na mtu mmoja juu nimeona watu wengi huku, so siwezi kaa na mtu mmoja. Hiyo ni lack of self control. Unapata watu wengi wanaachana, wengine hata wanauana, wengine wanapigana ati amepata bibi yake au amepata girlfriend yake na mvulana mwingine kwa nyumba. Hiyo ni lack of self control. Ndio maana unapata watu wengi kwa campus wanajua juu ya mapenzi ama wanaachana ama wanapigana, of which mbona mnapigana? Hamjanunua ploti pamoja, hamjajenga pamoja, like mmeachieve nothing. Mbona mpigane?
Yeah.
Ukisikia ni kama hayuko sawa, wewe mwache tu. Kuna watu wengi huku nje, especially kuna kwanga na ladies wengi kuliko men according to statistics. Ladies huko wengi kuliko wanaume. So ukisikia huyu msichana kama hayuko sawa, usipige msichana wa wenyewe, we mwache endea mwingine. Kama umepata akicheat ama the vice versa, unajua pia wanaume wanakuanga, sitetei wasichana, but wanaume when it comes to relationship ndo hukuwa tatizo kubwa. Tatizo kubwa.
Unatuonea, mimi nikiwa hapa.
Ndio kwa tatizo kubwa.
Ndio.
Unapata sawa, tunakaa na wewe in a relationship. Sisemi you are my father, of course babangu anajumuika, ananilipia fee, ananilipia rent, ananilipia pesa ya upkeep nini.
Yeah.
But unajua wasichana wanakuanga na mambo mengi. Okay, I expect your boyfriend at least nibuyie ka lunch ama ka supper. But huyu mwanaume ni kama hayuko into that, ako into mambo mengine tu peke yake. So unapata huyu msichana naye amepatana na chali mwingine anambuyia kuku, anambuyia nini.
Unajua wanasema you cannot continue campaigning after winning an election. Why should I continue campaigning?
Sasa si okay, sisi wasichana hatuitishangi but tunataka. Si lazima niseme nataka kuku, we nibuyie tu kuku.
Mnataka, hamsemi.
Si lazima niseme
So huwa mnapenda sana mkipewa bila kuitisha.
tunapenda surprises.
Kwa hivyo sasa nikwambie kuja lunch. Hiyo hiyo unasikia mzuri sana kuliko wewe useme.
Vizuri za mbona nikwambie nipeleke lunch? Do I have to say that tuko in a relationship? No. We like msichana anapenda surprises. Mwambie nipeleke beach, nipeleke wapi. Si lazima msichana akae chini akwambie ati nipeleke hapa na hapa. No, we kama mwanaume mwambie kesho tuko na date hapa na hapa na hapa, this time, this time. Nimekuletea hata dress ya kuvaa. Si lazima uambiwe, like wanaume hawajui kusoma signs.
Sasa tutajuaje bila kutuambia?
As a man you have to learn signs. Ukiona msichana okay, si lazima, unajua wanasemanga lazima mwanaume akatie msichana. Okay, to me it's better ukinikatia than mimi nikukatia. But ukiona ni ai nakushikia kiti nakwambia twende hapa.
Class,
Why can't you read signs?
Nikikwambia kitu nakubali.
So as a man, kitu ya kwanza soma signs. As a man, surprise your girlfriend, okay, and vice versa. Pia wanaume, they are human beings. Of course mko in a relationship. Pia wewe once in a while mbuyie ka kiatu, mbuyie ka watch nini. Unajua wanaume hawakuangi na mambo mengi. Msichana atataka earrings, atataka necklace, atataka kufanyiwa makeup sijui, lakini hata kama anakufurahisha huyu mwanaume, once in a while tumbuyie kiatu for appreciation huyo mwanaume wako. So most relationship zinaanguka juu ya lack of self control. Kama umependa mtu na roho yako uko sure iko hapo, unajua Wanasemanga msichana hawezi penda wanaume wawili at once.
Yeah.
Hawezi, but men, Men can.
Men can. Men unaweza penda hata watano, wanne, na you promise them marriage.
Men can.
What is the problem with the young ladies 22 years old kuendelea?
Eh, which problem?
You have one problem. The problem is that most of you mnadanganywa na marriage. Mtu akikwambia atakuoa, you just feel you're complete and everything.
Eh,
But now men promise a lot of ladies marriage because that's what you want to hear. And we give you what you want to hear.
no.
Yeah.
Personally, okay, acha nijiongelelee at a personal level. Personally, ukiniambia you will marry me, that's hata unipeleke kwa your mom, that's my mom in law sasa mamako, na si kuwa ready for it, I won't go for it.
Mm. Yeah.
Ati uniambie me I believe, okay, it's bad, but personally believe, si lazima mtu aolewe.
Mm.
Si lazima. I know it's bad, but kama unasikia uko ready, ati umesikia mtu anakwambia I'll marry you, I trust me, don't run for it, don't run. Ngoja until you are ready. Na mi wa okay, the thing I say as a woman, you have to be ready financially, hata financially before uolewe.
Before.
Wanasemanga mwanaume ndo anafaa kuwa financial stable nini nini, but pia mwanamke hata kama you are not financially stable, at least kuwa na kakitu.
Mm. But now new generation sahi. Yeah.
Unajua wanaume anaweza leta mwanamke mwingine kwa hiyo nyumba anytime, ama vitu ziumane anytime. Sasa uko hapo una hata 200 ya kukupeleka kwenu.
That thing.
Eka as a woman, try eka ka 200 kako kando, save kidogo yenye hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa wewe. Eka tu 'cause anytime vitu zinaweza umana. Plus okay, kama mko kwa ndoa pia si lazima ikuwe ni mwanamume tu ana provide nini nini. Unajua pia ni kitu ingine mwanaume atasikia ni kama burden.
Msaidiane.
These men huko na so many problems zenye hawasemangi, wamejiwekea tu family problems, academics nini, so kazi, pressure kwa kazi wamejiwekea tu. So usiachie huyo mwanaume burden peke yake, at least cooperate. This is a relationship, ni nyinyi wawili. Akifanya hivi pia wewe fanya hivi, sikuwe ni mwanaume peke yake. Usikuwe tu yule msichana ako tu, wewe unaletewa pilau wewe kula tu, unaletewa kuku, hata wewe siku moja nunua hiyo pilau leta hivyo, and it will work.
It will work. Kwa hivyo marriage is not the only thing.
Eh,
So why are you dating? Mtu akiuliza why are you dating? Why should people date?
see, of course, oh, you're dating for marriage, not for fun.
You're dating for what?
But if you are not like, see, tuseme I'm dating right now, na plan kuolewa 20 2024 ama 2025 kitu kama hiyo, alafu huyo mwanamume akwambie nataka kuoa 20 2023 huu mwaka ukiisha ama next year ikianza, na wewe you are not ready for that.
Yeah. Mm.
Unajua hii ni kitu umeingia kama hukuwa ready.
Mm.
Like just work with your time. Nilikuwa nimeplan hivi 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 hivi. Kaeni chini mjadiliane, okay, wewe unataka kuoa 2024, mimi nataka kuolewa 2025. Mbona tusiweke basi 2025 ikianza ama 24 ikiisha?
Mm.
At least unajua kila mtu, mimi niko campus, yeye ako campus, sisi wote tunajaribu ku make two ends meet. Familia yangu inanitegemea kule, pia wewe familia yako inakutegemea huku. Mamangu ana expect this, pia wazazi wangu wana expect. Unajua hamfai kwenda na one perspective. Isikuwe it's all about me, acha ikuwe it's all about us. So sit down, discuss, muone, like you be fair, you be fair. Of course we are all dating for marriage, not but campus relationship.
Campus, people in campus, are they dating for marriage or for fun?
Campus
In your view, umeona nyingi. Are they dating for marriage or for fun?
Most acha niseme 80% it's for fun.
Mm. Mm. But wanadanganyana wakiwa wawili wana date for marriage.
Yeah, sure. Of course hakuna mtu atakwambia unataka we date for fun.
Mm.
No one, no one. Atakuja kwambie I want to marry you, I want to date for marriage. Hakuna, hakuna, usiwahi danganya tu let's date. Unless unajua kuna wale watu wanakuanga tu wamejiachilia. Kuna wale watu wamejiachilia tu, ah, whatever happens to me ni sawa. Hata wajali about their bodies, huu unaenda na huyu mwanaume, unaenda na huyu mwingine.
Mm.
Kuna hao watu watasema it's for fun, na kuna wale wengine the serious ones watakuwa they are dating for marriage. So 80% of campus relationships huwa wana date for fun, of which it's not a good idea because hapo kwanza tu unaharibu body count yako, you are wasting your time, you are wasting your body, like hata watu huku nje, hata reputation yako atasema ah, huyu ni yule msichana huku ana wanaume 100, ah, huyu amekuliwa na kila mtu.
Mm.
Like unaona hata reputation yako, just be someone mtu anaweza sema ah, kuwa kama so and so ako na boyfriend moja ni nini, ama she's nice, aendangi na kila mwanaume. Si lazima you be with every man, si lazima ukuwe that bad bitch ndo uonekane wewe ni mzuri ama wewe ndo sasa we ah, ah.
Mm.
You don't have to be that. Because unaona in this especially campus, utapata una date mtu for fun, atakwambia, "Ah, twende club, sisi ni wale wa kuparty." Trust you me, that man will never marry you. Anakutumia, he will Yeah, ati twende club, twende party, ah, vaa kaka short dress kana hata siku ya kuoa atendea yule anavaa dera mrefu, yule mwenye ushinda kwa nyumba.
For club, yeah. I don't understand.
Trust you me, no man mwenye amekuwa naye kwa club atakuoa, no one.
Unajua wanasema huwezi, wanaume wengi unaona wakitembea na wasichana walevi nini, but wanasema hao hawawezi waoa. Because sasa mbona mamangu akuwa mlevi, mbona nipeleke msichana mlevi nyumbani? Doesn't make sense.
So it's just about you as a girl kujijua. Unajua si wanawake ndo tunakuanga na shida. Ukiona pesa tu, as long as mwanaume ako na pesa, ah, basi huyo hata akiniambia nipeleke sijui club gani, I will go. Ni wewe as a woman, you have the right to say no and the right to say yes.
Pesa.
Of course it's all about you, ni decision yako. Unajua wengine wanasema siku hizi si hata kama kuna my dress my choice, wanasema it's my decision. Sawa, ni decision yako, but consider yourself, eh? Si lazima ukuwe that bad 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 ama kwenda na kila mtu. Huyo mwanaume anakupeleka hapo, anakuharibia liver yako, anakupea makali, wewe unachomeka in future atatafuta yule msichana ajui kulewa.
We, afu kuna kuna hii swala ambayo when you are dating for marriage, do you look for the physical beauty or you look for the inward beauty? Wewe unaangalia the complexion na kwa mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, does it really matter?
Okay, that depends with person. Kuna wale wa atasema, "Oh, nataka mwenye anakaa hivi, nataka mwenye ni mslim, nataka mwenye ni mnono." Okay. For me, acha niseme to some extent it doesn't matter because hivyo ndo utablow chances. Utapatana na huyu unasema huyu unataka tall, dark and handsome, ama unataka wa thin, ama unataka mtu wa gym, but ni hiyo tu gym yake, ana akili, like hizo vitu zingine it's nothing.
Nothing.
Alafu kuna huyu mwenye alikuja si wa gym, amekukatia and maybe he has everything yenye ulikuwa unataka, but ukasema, "Ah, huyu hapana, juu si wa gym, hapana, mi nataka mtu wa gym ako na six pack, nini nini." So it's not about the physical It's not about the physical appearance, it's about the inner beauty.
Kuna misuli.
You see, hivyo ndo watu wana blow chances, by the way. Apatana na mtu mzuri, juu si tall, dark and handsome ama si wa gym nini nini, hivyo ndo umemkata na hivyo tu ndo imeenda tu hivyo.
Ndio imepotea. So what attracts you to a man?
Imepotea tu hivyo.
What attracts you to a man?
Mentality.
Utajuaje mentality ukimwona pale?
So of course, One thing is most people marry their friends.
Ukimwona Waweru pale utajua mentality.
Kuna wale wa
Marrying their friends, unajua wanasema tukishakuwa marafiki siwezi kukatia.
Acha nikwambie, kuna urafiki ya urafiki, like me and you are friends, na kuna hiyo urafiki ingine, it's like there's something else you get. So see, okay, kuna wale wa first sight ni sawa na wana go somewhere. Okay, unaweza ona Waweru ama someone else and seme, "Ah, this man looks good." Hatujaipatana, we are not friends, but hapo ndo tutaomba namba, tutaanza kuongea, nione mentality huyu mtu anafikiria aje. Of course hatutapatana hivi na to fall in love hapo tu hivyo. Tutaongea ni nini, nikaona, ah, ni kama hatuendani, najitoa tu.
Kwa hivyo, do you prefer being friends first before dating or just starting dating without being friends?
Personally, I don't say I don't prefer being friends first because mtakuwa marafiki, okay, sawa, hata kama ni being friends first, isifike ile urafiki umezoea ni kama a bro na sis, you know? So kuna vitu huwezi haribu, like, ah, huyu namuonanga kama brother yangu, nini nini, but kuna ile ingine ni friends but kuna mipaka. Hiyo mnaweza fall in love easily. Pia ingine, personally I believe in love at first sight, like it's something that happens and it works, so ni vile tu
So mtu anaweza kukujia ile mara ya kwanza akakuomba namba, wewe mwenyewe ukaona, ah, hii imeenda.
mara Sure, yeah,
Hii imeenda. Na one week tayari ushaingia.
Yes.
Eh.
Yes.
Wajuaje ni a criminal?
Si kama ni criminal.
Unajua huwezi jua character ya mtu in one week or 2 weeks, even a month huwezi jua.
But kama ukijua ni criminal, like you're not there, unaweza jitoa anytime.
You come to realize later.
It's not a matter of death and life. Unaweza jitoa anytime. Ukiona, ah, hivi vitu haziwork, unaweza jitoa anytime. But kama umemwona, ah, first sight ni mzuri, ni umeomba namba, umeona, ah, na nyi wote mnasikia ni kama iko sawa, ah, Just go for it. Haina haja uone mtu ni mzuri amepita. Hujui utamuona next lini hadi. Ombea namba hapo.
So ukimwona wewe pita naye.
Pita naye. Pita naye. Juu ukimwacha mwingine atakuja na hivyo tu.
Mwelekezi wangu ananiambia hii imeenda.
Eh, wewe ukipata na mtu umeona, ah, nimempenda nini, lakini ukianza kujiwekea we are not friends mjui nini. Ah, chukua namba utamjulia hapo. Kwani how do you become friends? Wewe unakuanga rafiki ya watu ulizaliwa na wao ni hapana.
So
Si unapatananga na mtu amjuani na kidogo kidogo.
You get new friends, Yeah.
Sure. So hata ukisikia, ah, huyu ni mzuri anaweza make a good wife ni nini. As mkiendelea kuongea ndio utajua mentality yake vile yako ni nini. Ukisikia ni kama, ah, she's not what I wanted, achana tu naye.
And so what's your take on polygamy?
Polygamy. I don't support polygamy. Mimi honestly I don't support polygamy because ukiangalia watu ukiangalia, okay, some of us or some people ni wako wamekuwa in a polygamous ama wazazi wao wamekuwa polygamous, so unapata hawaja grow vizuri ama wamegrow in toxic families, kitu kama hiyo. So me I don't support poly. Mimi uniletee, okay sawa, nakupenda, yes, uende uone msichana mwingine and you're like, "I want to marry two wives," nitakwambia we just go for that one, just go. Mimi siko because wengine wetu tumeona drama zenye zime happen, maybe wazazi wetu wanapigana ni nini. Umeona vile mamako amesuffer just because babako kwa mwanamke mwingine, kitu kama hiyo. Like I don't support. Okay, sawa, kama lazima mwanaume aoe wanawake wawili, sisi wanawake tuko wengi sana, but basi acha pia mimi niweze kuwa na wanaume wawili.
Sasa wewe unaweza haribu ndoa yako yenye umeikuza kwa miaka takriban 10 na mwanamke ambaye amekuja eti anaolewa. So uache familia yako, uache nyumba, unaweza acha?
Naweza, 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 lakini mistake yenye siwezi fanya ni kuacha watoto wangu.
Watoto ni wake, watoto ni wenu nyote.
No, ni wetu, lakini acha niende na watoto wangu.
Ndio.
Ukisikia kuongelesha, utanipigia simu ama ukuje penye naishi, kaa na watoto wangu. Unajua watoto wanasikianga vizuri wakiwa na mama yao sana.
Pia baba yao, wote watoto wanataka the two parents.
Wakiwa na mama lakini unaona the thing is we umeona vile babako alifanya mkiwa wadogo. Aliendea mwanamke mwingine akawachia mama yenu, ama inakuwa hana pesa vizuri, so unapata mama yenu ana struggle sana kuwa raise, kitu kama hiyo. So mi siwezi kubali niachie watoto wangu mwanamke mwingine awalee, like step mom. You know some step parents wanakuanga si wazuri vile. Step parents are not that good. Kuna wale wazuri, but some are not that good. So I'll just go with my kids. I'll walk away. Mi siwezi kaa in a polygamous marriage.
What's your take on long distance relationships?
They don't work.
They don't work.
Acha nisiseme they don't work. To some extent they work, but others don't work. But chances ni they will not work. They will not work completely. Huwezi niambia umeenda uko Mombasa, mi niko Kitui, and then una take a whole ya kukuja. Ai, imagine
Na mnaonana around once per year or twice per year. Can it work?
It won't work. Na mnasema bado mnapendana.
Babe.
Hey, hiyo ilienda kitambo hiyo. In most cases they don't work. Like uko Kitui, uko Mombasa, and yes, once in a week utakujanga, ama mi basi nitoke Kitui nikuje Mombasa maybe weekend ama for a week or something, hiyo inaweza. Lakini once in a year, I I no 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 no.
Twice in a year. Thrice in a year. 10 times in a year.
Ah, maybe hapo kwa 10 times sasa, but in most cases
Mara 10. 10 times maybe kama mmeoana, mko na watoto.
Lakini kama mnapendana, you know vitu zingine zinatoka kwa roho. Kama mnapendana it will work. Trust me, kuna watu huku nje they are wako very loyal, wako very faithful. So kuna wale ita work and some other people it won't work. Especially kwa hii generation, it's so hard for long relationships to work. Hii generation hii, this
Lakini kama mmeoana it can work. Kama mmeoana, but kama mna date, maybe just you don't have kids or just a boyfriend and girlfriend.
Yeah, if you are married, if you are married. Ah, hiyo ita work. But kama mmeoana, unajua sasa mkiwa mmeoana, tuseme mwana bibi yako anaishi kwa mother in law wake nini kitu kama hiyo, with that it will work.
Maybe anaendaga kwa mother-in-law, hivyo watoto kwa
But kama hizi boy girl relationship nini nini, girlfriend boyfriend, ai, there is nothing like long distance relationship na hii generation yetu.
So what is the secret of Surviving in relationship in campus?
The secret is, kitu ya kwanza, kama umependa mtu, umeamua ni huyu na ni huyu, eka roho yako hapo, eka mindset yako hapo. Okay, hizi vitu zingine ziko, yes, but trust me, hautakatia kila msichana in an institution. Huwezi katia kila msichana in an institution. So one thing, self control. Of course watu wako wazuri ni nini ni nini, but you'll never compare physical appearance with the heart. So kama umependa mtu, just stick to them, be faithful to them, be loyal to them. Si mambo na umeona huyu, nimeachana na yule flo wangu, acha niende huyu. Huyu ni mrembo. Imagine utazunguka campus yote ukipata kila msichana. Na hivyo tu ndo watu wanapata magonjwa. So kama umeamua ni huyu, ache tu ikue huyu. Self control is very important na faithfulness. Kuweni tu honest na transparent. Unajua kuna wale wa kufichana. Kumbe nakwanga na mtoto na girlfriend wangu wa nyumbani na sikukwambia. Like, okay, sawa, mwambie tu vitu. Sasa we are grown ups, eh. Kwa hiyo watu wanaelewa. Mwambie niko na mtoto but huwa siongei na baby mama, ni kitu kama hiyo. So be transparent with each other, be honest. Self control ni very muhimu. Kama mnataka kutumia any birth control, before you use any birth control, visit a doctor, mwambie iko hivi, ndo unajua wanajua, they know these things. Atakwambia hii ndo mzuri, hii ndo mbaya. Usijieke kwa matatizo in future ukuwe barren ama hiyo kitu backfire, waanze kusema, "Oh, hizi vitu ni mbaya, nini nini." Kitu ya kwanza, kama unataka kutumia birth control, enda uone daktari, atakwambia gani mzuri, gani mbaya. Self control very important.
Exactly, ameyasema mengi na sitaki kutia doa kwa yale ambayo ameweza kuyazungumzia. Ni vema tu niweze kumwambia aseme maneno yake ya mwisho kuhusiana na mahusiano vyuoni. Maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho ni ukiona imeshindikana, ukiona huyo mpenzi wako mambo yameenda mrama nini, jitoe, jitoe tu as early as possible. Msianze kupigana na bado mko 20 years. You have a very long way to go. Build your future. Si mambo tu, it's not all about relationships, si all about mapenzi nini nini. Build your future and then hizo vitu zingine zitakuja. Ukiona imeshindikana kabisa kabisa haiwezi, msipigane, msiuane, usikunywe sumu juu ya vitu za upuzi. We jitoe, kuna watu wengine huku nje wazuri. Hata wanasemanga unayempenda hakupendi na
Unajua mwenye unapenda hakupendi, anapenda mwingine asiyempenda.
Yes.
And the cycle continues.
Hivyo iko hivyo. So kuna wengine utapata na wengine huku nje wanakupenda and you live happily. Ukiona imeshindikana, jitoe, usiforce issues.
Exactly. The last word amesema ni usiforce issues. Na hayo yalikuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja naye Mwende wa Radio Maisha. Jina langu ni Mwakoma Gabriel. Endelea kutazama The Gabriel TV, na ningependa pia wewe mpenzi mtazamaji kukushukuru kwa kufika mahali hapa. Tuko above 1,000 subscribers, road to 2K subscribers. Nasema asante sana. Bonyeza the subscribe button hapo, bonyeza kidude ili tuweze kusonga pamoja. Ni runinga ya The Gabriel TV inayokuwa kwa kasi bila kesi. Asante sana.